Watoto wangu wananifuata tu hapa, wengine ni wajukuu. Sasa mimi ndo nasemanga ile direction bunge inachukua. Hawa watu wengine ni TikTok mingi, hawana point. Mimi nataka kwanza nishukuru candidate wa MCA wa hapa Kitengela, Lower hapa Sava, hapa Kitengela Ward, si ndio? Nataka nimshukuru kwa sababu wewe ni candidate kama mimi. Na nimeona kama uko na maono. Nimetembea before nikutane na wewe, vijana wengine huko chini chini na wamama wakasema uliwalinda sana wakati wa corona na huko kwa ofisi. Na anakuanga namba 2 kwa ballot. Mimi naomba msichague wazee, chagueni vijana kama hawa. Huyu ni mtu ile gari anaendesha, my friend, haezi iba pesa. Ni mtu ametengeneza pesa yake. So all the best Kamau. Mimi 2027 wakivunja bunge utakuja kule Kholera Ward, na pia mimi nikuja hapa Kitengela nikuuzie sera na wewe uniuzie sera. Peke yangu mimi siwezi siasa, na wewe pia peke yako huwezi. Tushikane, tutembee pamoja. Youth for youth, si ndio? One time oye.
Oi!
One time oye.
Oi!
Unajua mimi nimekaa pale chini. Nilikuwa nataka hao watu wa two term waseme Ruto amefanya nini tangu aingie kwa ofisi.
Hey! Sasa ndio hiyo.
Hakuna kitu amesema. Hawa wanasema tu Ruto anairudia, Ruto anarudia. Anarudia amefanya nini?
Swali ndio hiyo.
Hata ukioa mwanamke ukae na yeye miaka 10 na hezi zaa, si uoe mwingine.
Hey!
Si uoe mwingine. Na one time sisi tuko sawa na tuko na sera. Sera number 1, tukiingia tunarudisha 844. Sasa hivi walimu wamenona, kila saa leta samaki, kila saa leta mayai, kila saa leta omena. Mambo ya CBC imechokesha wazazi.
Hey!
Kuna wazazi wengine hawana makuku kwa boma.
Hey!
Sasa mimi nikuulize, watoto wako kwa kilasi 60, mwalimu ametumanisha mayai 60, wanafanya sambo na mayai moja.
Hey!
Hivi hivyo hii 59 inaendanga wapi? Si wanagawana wanaenda nayo? Sasa sisi tukiingia tunarudisha 844. Number 2, mambo ya SHA.
Mwalimu ako hapo.
Mambo ya SHA. Listen, listen, listen. Ngoja, wacha nikujibu. Hiyo mambo ya digital wachana nayo. Masomo ya kitambo ni beta kuliko saa hii. Ni beta sana. Kwa sababu gani? Kuna mzazi hata hawezi kufuga kuku kwa boma yake. Unaambia huyo mwanafunzi aende alete kuku, mwingine aende alete mayai. Kuna mzazi kukula lunch ni shida. Huyo mzazi unaambia mtoto wake kila siku akuje na samaki ya 200. Na huyo mzazi kupata 200 ni shida. Atatoa wapi? Atatoa wapi? Sio ni wizi direct. Ndio sisi tumesema 844 ilikuwa ina haki mzuri sana. Sikuona mahali 844 ilikataa kwa.
Wacheni Nuru aongee tu maswali baada ya kuongea.
Sasa unajua kwa bunge hata kule nimeona ile tabia wanaletanga kule kwa bunge tena wameleta hapa. Nikianza kutoa pointi yangu wanasimama. Mimi wakati walikuwa naongea, mimi sikujibu, sikuuliza swali.
Kweli.
Mimi sikuuliza swali. I thank you very much. Give information ama swali.
Okay, niko na information mbili tu peke yake. Ya kwanza, Nuru Okanga amesema ya kwamba watu wa tutam hawana agenda. Na akumbuke ya kwamba hata yeye pastor yake ambaye anaitwa Rigathigachagua anatuambia sasa hii ni one term, na ukitaka kujua huo ni pastor muongo, hata yeye anasema ni one term, na yeye hakutabiri yake kama yake ni half term. Inamaanisha huo mtu ni pastor muongo. Kitu ya pili, Nuru Okanga sasa hii anasema hao wakipita watarudisha 844. Ukitaka kujua Nuru Okanga ni muongo, wanarudisha 844 na yeye sasa hii anasoma kwa CBC. Sasa ni mtoto wako anadanganywa aanguke mtihani. Wacheni ujinga.
Asante sana. Hiyo ukiona watu wanajibu vitu kama hizo wako na zile feelings. Hawana agenda ya siasa.
Hey.
Hawana agenda. Unaona kwenye mtu analeta swali ndio unamwattack.
Agenda.
Yeye hana agenda.
Hey.
And Mr. Speaker, tukielezana ukweli, mimi kama Nuru Okanga niko na sababu zangu kwa kukua one term. Ruto wakati alikuja na mambo ya bottom up, alisema bodaboda atawapanga, mama mboga atawapanga.
Hey.
Saa hii huyu Masai amenionyesha kwa hii simu yake. Huyu Masai, simama hapa. Simama hapa. Simama hapa.
Hey. Hey.
Simama hapa.
Sikia, huyu Masai ako na stima ile ya beti, pikipiki ya beti, analipa hiyo pikipiki ni 300,000, amelipa 100, imebaki 200. Unanyanyaswa ama unyanyaswa? Kaa chini, kaa chini,
Eh, waambie.
kaa chini, kaa chini. Mr. Speaker, nataka nimalizie, nataka nimalizie, nataka nimalizie ili twende. Mimi watu wa Kajiado na watu wa Kitengela, mnajua mimi ni mtu wa one term na sibadiliki na sitaibadilika. And Mr. Ruto inafaa jue hakuzaliwa State House, kwake ni Sugoi, na sisi wa Kenya ndio tumeamua Ruto ni one term. Namba 2, hata hawa maaskari hawana pesa. Hawa maaskari mnaona na hanyahanya kwa hizo mabao kiokota taxi wakiwashikashika ovyo ovyo, si kupenda kwao, ni venye Ruto amewafinya kwa ukuta. Sisi tukiingia hatutakata askari hata shilingi moja. Mshahara ya askari ibaki constant. Number 3, wewe sema uongo na mimi ndio naongea. Number 3, tukiingia tutahakikisha ile system ya SHA na SHU tumeitoa. Tunarudisha NHIF. Ile ilikuwa ina haki mzuri. NHIF ungeenda hospitali bila NHIF ungetibiwa na ulipe pesa yako ya mfuko. Lakini hii ya Ruto atukienda bila SHA hautibiwi, kwani ni ya majini? Ni ya majini. Tutahakikisha, Mr. Speaker, leo ilikuwa siku mzuri lakini masaa ni machache. Tutahakikisha saa hii wakati wa Uhuru Kenyatta ungetembea kwa hii barabara upate wanawake 20 wako mimba na wanaenda wanazaa bure. Saa hii ukitembea kwa hii barabara utakuta mwanamke mmoja ako mimba na anasema alipata kwa bahati mbaya. Yaani Ruto, mnipate mzuri.
Eh, eh,
Yaani Ruto anakuambia wewe mwanaume uingie kwa kitanda, ung'ang'ane kucheza mechi, upatiane mimba, utoke pale kwa kitanda, uende hospitali ununue mtoto wako 10,000. Inawezekana kweli? Inawezekana? One time ama si one time?
haiwezekani. One time.
One time ama si one time?
One time.
Nione one time juu, nione one time, one time, one time, one time, one time.
One time. One time.
One time, one time, one time.
One time.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi nimemaliza na mimi nimeona hii bunge yenu iko very organized. Kwa wiki nitakuwa nakuja huku mara mbili
Yes.
kufundisha, na wakati nitaanza kukuja huku mimi nawashua watu wa one term. Unaona watu wako two term huku, wengi watashabo ndio wakuje huku, kwa sababu mimi ndio mwalimu wa kufundisha watu siasa. Nitawaleta without fearing. Thank you very much. God bless you and God touch you. Na mimi pia bila kusahau, nasikia senator wa hapa pia ni mtu wa one term. Na yeye senator hapa ndio mtu alikuwa wa kwanza kupewa milioni 100 na Ruto aimpeach Gachagua na akakataa. Nataka niambie senator wa hapa, simama na hao wananchi. Anaitwa nani? Seki. Wana senator Seki woe. Seki woe. Seki tibim. Seki ria. Seki chochocho. One time chochocho. One time chochocho. Anarudi arudi. 2027 mrudishe senator kwa kiti. Gavana hapa mimi sijui historia yake na sitaki kuongelea. Thank you very Seki anaenda gavana. Seki kuja gavana asubuhi na mapema, wewe ndio gavana hapa. Thank you very much. God bless you. Kama umeona ni uchungu usinilaumu.
Hata venye umemaliza tumeenda.
Mimi nataka tu kushukuru watu wa Bunge la Mwananchi.